Uendeshaji baiskeli huchukuliwa kama mchezo wa kawaida tu, lakini kundi moja la waendeshaji baiskeli kutoka hapa Nairobi limebadilisha dhana hiyo kwa kufunga safari ya zaidi ya kilomita 400 kwa baiskeli kati ya Nairobi na Mombasa. Mwanahabari wetu Victor Wafula alijiunga nao kwa mazoezi na kuandaa makala ya Jungu Kuu la Spoti.
Safari hii ya takriban kilomita 450 ilianza katika barabara hii ya pembeni mashariki mwa jiji la Nairobi, yani Eastern Bypass. Ni safari ambayo inahitaji ukakamavu, udhabiti wa misuli na ustahimilivu wa kiakili.
From Nairobi to Mombasa, we take 13 hours, of which that was 2 days. For the first day tulipiga Nairobi Voi, ndio tukapumzika tukalala. The next day ilikuwa 6 a.m. Start from Voi to Mombasa. And then from hiyo on the way kwa tunapumzika because our first stop ilikuwa hapo Salama where tulikunywa chai tukapumzika pumzika, ndo tukaendelea ingine tukapiga Mtwandei.
Safari hii inahitaji ukakamavu wa aina yake, kwani kuna mvua na jua kali hapa na pale katika mwendo huu mrefu.
Ilikuwa najua sana, so wakati saa kulinyesha ilikuwa tumefurahia sana kwa sababu tulipata hiyo mvua na tupata a lot of energy. Ni kama tulikuwa tumeoga ba. Kama tumeoga.
Kama ilivyo kawaida ya safari, hakukosi masaibu ya hapa na pale.
Gari kuisha mafuta. So ilikuwa like hapo tulikuwa tumeanza kudispose gari imeisha mafuta ambao ni ilikuwa inatupea security from our back. Kwa hii mashine lazima utakula. Unakula hadi chapati 10 hivi. Lakini lazima utakula juu kama una ni kama una fuel your body. Repair huwa tunabeba pump hizo puncture kit juu tunajua kwa njia unaweza pata ini puncture. Mmoja wetu alianguka, yani kuna truck ilikuja ikamtoa nje ya njia, ndio yeye pia aka lose control akaanguka akaumia vibaya sana.
Magwanda ya usalama pia lazima yapewe kipaumbele katika maandalizi ya safari ya mbali, na baiskeli inahitaji kuwa thabiti.
Helmet inakuzuia unapoanguka, inakuzuia usigonge kichwa chini. And then tuko na glasses ambao mimi nimesahau zangu, lakini tuko na hizo glasses in case una wear kwa sababu kwa light. Hizo glasses inakuzuia kwa sababu kuna vumbi, utapata kuna inzi imekuja umeigonga. Unaona sasa kama una glasses kugonga, kuna vile itakuumiza macho.
Mtazamaji, kundi hili la Pedal Up Brothers liliendesha baiskeli kutoka hapa hadi Mombasa kwa masaa 16. Mwaka huu linapania kwenda hadi mjini Arusha, Tanzania. Je, itawachukua masaa mangapi? Victor Wafula, NTV.